Okay, wale wananitazama, naitwa Nelmark on the Beat. Mi ni producer, Ranger Beats Production ama DP Records. Ni mtoto mwenye anajituma, that's one. Na tayari mi nimefanya na watoto rika yake kama producer, nimekuwa nao. Skills zake ni very unique. Kwa sababu mtu akisikiza ngoma zenye zimepigwa so far, ngoma kali sana zenye tunaweza anza kulinganisha na wale wasanii wakubwa ambao sahii wanabobea. So first of all, sijaingia ndani sana nikajua kama kweli ni kuandika ama la. Lakini kama ni kuandika is very unique. Alafu pia ukiangalia wakati anapiga muziki, anapiga ni kama mtu mwenye amekomaa. Unaweza fikiria kwamba labda hata sio yeye, labda unaweza anza kusema kwamba labda ni mtu mwingine ndio aliimba alafu yeye anakuja kufanya tu video. Lakini yani anaimba vizuri, mimi nampea hongera sana kwa kazi anafanya. Yes.
Huyu kijana amefanya nyimbo tatu na ametoka. Natumai uko na wasanii ambao umefanyia muziki wako na audio kama 20 lakini bado hawajatoka. Siri ni nini?
I think kitu mimi naweza ambia wasanii ni kwamba most of the artists wanataka kuandika kitu ngumu sana. Mimi kitu naweza ambia wasanii ni wa keep song zao zikuwe simple. Ngoma zenye mtu anaweza sikiza, akisikiza mara moja tu anaweza fuata along. Waache kuandika vitu vigumu kwa sababu muziki, ukiangalia muziki wenye Founder TZ anafanya hauko tofauti sana na wasanii wengine. Kwa hivyo kuna siri, na ukiangalia ngoma za Founder TZ they are very like ukisikiza mara moja tu unajikuta kwamba kama wewe ni audience ushashika kwamba chorus yake. Lakini wasanii wengi especially wale upcoming artists unapata kwamba ngoma yao tu hata istiki kwa akili peke, hata kama ni hiyo chorus tu uta struggle nayo mara nyingi sana ndio upate kwamba unaishika hata uweze kuimba kusing along. So mimi kitu naweza sema tu ni kwamba Founder TZ ngoma zake ni simple. Yeah, ni simple. That is it, I think. Sijui naweza kupatia nani so far kwa sababu wana management zipo. Na hata ukiangalia kwa zile management zenye tuko na zenye umetaja pale. Ukiangalia hata kama tuseme angekuwa hata kama Alikiba. Alikiba pia alikuwa amemanage wasanii kama kina ni Chid. Chid wakaondoka. Waka nani Harmonize pia amekuwa na vijana akina kina nani, Kili. Kili wameondoka na kina Anjella pia wakaondoka. Ukiangalia Diamond Platnumz, Harmonize ndio ile pia aliondoka. So mimi sijui kwa sababu sasa hata ukiangalia management zile zenye zina manage wasanii, wasanii wengi sana wanalia kwamba management inakuwa mzito kiasi fulani. So according to me, kama ni management, I think yule mtu mwenye ametoka na Founder TZ chini mpaka akamweka kiwango chenye ako, yeye aendelee kushikia Founder TZ kwa sababu hatujui kama, kwa sababu what I know, Harmonize kwa mfano ama msanii yoyote yule mwenye wale wenye umetaja wangepewa nafasi ya kumchukua Founder TZ kama bado angekuwa pale chini, trust me, none of them angepatiana chance. So I think the best manager mwenye Founder TZ anaweza kaa naye mpaka leo ni yule mwenye amemtoa chini mpaka akafika kiwango kile chenye ako ndani, mpaka Harmonize wenyewe wakamsikia, kumaanisha ule ndio the best manager na hata asijaribu kuchange. Yeah.
So jana wameweza kuachilia ngoma na kijana anaitwa Y Prince. Na hii ngoma kitu ambacho kinashangaza wengi ni kwamba watu wanampigania kuwa maneja wake, na yeye ametoa hii ngoma akiimba kwa hali ya kumweka mamake kwa picha, akisema kwamba wasimzike akiwa hai. Wewe kama producer umejua vile wasanii wana develop idea, hii ngoma inaweza kuwa iko na ujumbe gani?
According to me, I think kila msanii anakuwa unique by the way. Na wasanii ukiangalia most of them wanaweza kuja na idea fulani, si vile kwanza vile tunaiona kwa sababu ni msanii first of all. Secondly, I think kusema kwamba wasimzike kama bado yuko hai inamaanisha kwamba so mimi nitaisema vile mimi naielewa. So kama kuna mtazamaji pale anaona labda mimi sijaielewa vizuri, yeye venye ameelewa pia hivyo ndio ameelewa yeye. So mimi nitasema vile mimi naielewa. Inakaa ni kama wasimkatize tamaa. Kwa mfano kama ako anafanya kitu fulani ama haswa tuweke hata kwa line ya music kwamba yeye ni msanii anaipiga muziki vizuri, wasimkatize tamaa ama waseme kwamba huyu hata sahii hawezi fanya kitu fulani, huyu bado hawezi fanya nini na nini. So yale maneno ambayo yanamfanya yeye kukata tamaa, yeah, wanamkatiza tamaa, Ya kuendelea kufanya jambo fulani lenye yeye mwenyewe anaona bado hajalifanya, wampatie nafasi afanye mambo yake kwanza, ndio wakuje waseme kwamba sasa umepewa nafasi na umeshindwa. Lakini kama bado yuko, wampatie chance ya kufanya, athibitishe kwamba kweli ako na uwezo wa kufanya jambo hilo. Yeah.
Mwanzo wewe unazungumziaje ubunifu katika kuunda ule muziki?
Like ni very amazing, that's what I can call it. Ni amazing kwa sababu ni wasanii wachache sana ambao wanaweza fikiria kufikia pale. Yeah.
Watu wengi walikuwa wanasema kwamba Founder TZ before afanye collab na mtu mwingine walikuwa wanatarajia afanye na msanii mkubwa kama Diamond, Alikiba, Harmonize, Rayvanny, akina Jay Melody, lakini imekuwa kuwaje akakuja kufanya collab na mtoto ambaye hajatoka kiwango cha wale wengine?
It's because wanajua kwamba wacha nikwambie kitu moja. The thing is, unapoangalia hata wale wasanii wakubwa wale wanasikika. Ama kwa mfano mimi sahii wananiona pale kwa kamera, hata hawajaona nani amenishikia microphone, hawajaona nani ako nyuma ya kamera, hawajaona nani ako na lights. So kitu wao wana focus kwa yule mtu wenye amesimama mbele yao wanamuona. So which means kwamba wale wenye tunawaona tu, si kwamba ni wale wale tunawaona wako hivyo. Labda hata Harmonize wakati anapiga ngoma yake, kuna yule maybe ameandika wimbo lakini hatumjui ni nani haswa. Tunaweza ona kama Rayvanny ametoa wimbo, hatuwezi jua kama kweli Rayvanny alikaa chini akaandika ule wimbo akamaliza, ama labda kuna ule wanaitwa ghost writer wako pale, producer wako pale, nani wako pale, jamaa wa lights, kama hata ni video ni nini. So mimi according to me naweza ona kwamba ule mwenye alitoa ile idea kwamba wapige na Y Prince ngoma is because wanajua kwamba after all Y Prince pia ni msanii mkali. The same way tu na wale wasanii ambao bado hawajajulikana, because siku moja Harmonize hakuwa anajulikana, Diamond hakuwa anaonekana, lakini alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kufanya ngoma kali. Kwa hivyo kupatia wale vijana wengine ambao hawajafika kiwango chao kufanya nao muziki, na ukiangalia Founder TZ sasa yako na followers wengi, watu wanamfuatilia. So mimi naweza sema kwamba wamefanya jambo la busara sana kuchukua mtu kama Y Prince kumleta kwa light, na the same thing wale wasanii wakubwa ambao sasa hivi tayari wako kwa light wakuje nyuma wachukue wale vijana wengine waendelee kuwaweka kwa industry. Ah, yeah. So it's ni kitu fiti sana. Siko sure kwa sababu ukiangalia kama ni Wasafi, Wasafi ingetaka hasa nani amefanyia hiyo ngoma? Inaweza kuwa ni Wasafi kweli, labda sio Wasafi. Kitu mimi najua kama ingekuwa ni Wasafi imefanya, first of all tungesikia Yoliza kwa beat. Yes, tungesikia Yoliza, tungesikia Stokiz. So kwa sababu mtu kama Founder TZ ni kama Wasafi imesimamia na Wasafi iko na production ya house yao, mbona basi hawangefanyia kwao kwa studio yao? Secondly, unajua vitu watu husema tu. Kwa mfano saizi mimi niseme kwamba mimi ni mtu like mimi kama tuseme kwa mfano Kakamega mzima, mimi ni producer mkubwa sana mwenye nasikika Kenya mzima, Kenya mzima inanitambua kwa mfano. Alafu nikuje nisikie mtu kama Kenley anaimba muziki mzuri sana. Kwa hivyo mimi kama mimi watu wanajua kwamba lazima nikuwe nimemsikia. So naweza sema tu ule Kenley anaimba vizuri sana, nitamsaidia kwa manufaa ya wale watu ambao wanataka mimi niseme kitu. Lakini labda chini chini kwa chini mambo ni tofauti. So pia mi nasema tu, so inaweza kuwa kwamba ni kusema tu, kwa sababu kama wamesema hawajatenda bado, ama hatujui kama wametenda ama ni nini, lakini according to me bado si kama bado hawaja act. Yeah.
Siri ni mwandishi, siri nyingine ni marketing. Haswa marketing. Marketing ndio kitu inafanya kazi inasonga sana. Ndio.
So wewe unamkubali huyu kijana kwa njia gani?
Mwanzo ni ile marketing amefanyiwa. Kwa sababu mwenyewe mi najua hawezi kuwa ametoka hivyo amesema ati mimi nafanya hivi na hivi ati nimejisimamia amesema hii na hii, hapana. Ni ule kuuza zile ama kuuza ile kazi yake. Ndio.
Kuna media house moja imeweza kutembelea huyu kijana kwao na wakaweza kumpelekea manguo na wamemwahidi kujengea mamake nyumba, na pia wamesema kwamba watakuwa wanashughulika na muziki wake na kila kitu ambacho anafanya hadi masomo. Wewe unachukulia aje hili swala? Lengo la hawa watu kuja katika kipaji cha huyu kijana ni nini?
Mara mingi tumesema ni kwamba watu wanapenda kujihusisha na mambo ambayo yanasonga. Kama kitu hakisongi utapata kinatelekezwa pile, kinabaki pale pale, lakini ukiona kitu kinasonga watu wanasema okay, ndio hapa sasa. Kila mtu anataka kujiguzisha pale, ili anapozidi kusonga pia nao songa pamoja. Hiyo ndo lengo haswa, lengo sana ya watu wengi sana tukiangalia. Ndio.
So Diamond na Wasafi wanataka kumanage Founder TZ. Wewe unakubaliana na hili swala?
Maamuzi ni yake. Maamuzi ni yake. Na ukiangalia masuala ya management, watu venye nimekuambia hapo awali, watu wanapenda kujihusisha na kitu kinasonga. Wao pia wanataka kuangalia, waseme sasa ndio itafika wakati fulani waseme unaona huyu sisi tumemkuza, tumemtoa mahali. Iwapo wanatafuta lengo kama hilo watalipata tu. Iwapo wanataka kusema ati sisi tumekuwa na huyu kijana kutokea alipokuwa mdogo, sijui tukafanya nini, tukamsaidia kukua hapa, tulimpata akiwa na nyimbo 3, saizi tumemsaidia na nyimbo 30. Unaona masuala kama hayo. Ndio sababu unaona haswa muda mwingi unaona watu wanataka kusema sasa yuko wapi huyu, yuko wapi huyu. Mfano tu mimi nataka nikupatie mfano mmoja katika masuala ya spoti, huyu Adrian Kibet. Adrian Kibet, ukimwangalia vizuri ni kijana ambaye alikuwa anatiatia bidii katika masuala yake ya soka. Na hivi kufikia sasa kila mtu anamtaja na kila mtu anataka kujihusisha naye. Mbona? Kwa sababu tayari yuko huyu Adrian Kibet. Tuseme kwa mfano tu, hii ni timu, huwezi weka Adrian Kibet kwenye uwanja peke yake akafanya mambo, hauwezi. Ni kweli. Sasa hivyo wakati ametoka hivyo, kuna nafasi ya mtu mwingine pia. Na kuna watu sasa saizi nakwambia kila mtu ni Adrian Kibet, Adrian Kibet. Saizi yeye ni lebo, kila mtu anataka kujihusisha naye.
Huyu kijana bado tunamwongelea Founder TZ. Aliitwa interview pale Wasafi Media. Na wakati alikuwa anafanya interview waliweza kumwekea beat na kaimba nyimbo za Diamond peke yake, na hakupewa nafasi ya kuimba wimbo wake ama msanii mwingine. Wewe unachukulia aje hayo?
Mwanzo inategemea walielewanaje, kwa sababu muda mwingi unapata kuna what we call pre-interview. Wanapata before ufanye interview kuna masuala ambayo mnashirikiana, mnaongea, mnasema hili ndio liko, tutafanyaje? Ukifika pale ndio hivi, hii maswali ndio mimi nataka uyajibu, unaona? Akwambia mimi ni star, mimi ni bonge, nina lebo. So unapoingia kwa lebo yangu hivyo, for example, unatumia ile jina kukua kiplan. So yeye wakati anaingia pale anapewa nafasi sasa kujionyesha pia, ana ujuzi ama anajua zile nyimbo za Diamond pale. Mimi pia ningeomba pia apewe nafasi acheze zangu.